Inasema, je, yuko malaika uliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowatia adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao malaika si roho watumikao wakitumwa? Unaona, malaika ni roho wanatumwa. Malaika wa Mungu wanatumwa na Mungu mwenyewe, na malaika wa giza, mashaitani, na wao pia wanatumwa. Wanatumwa, nenda kwa mtu fulani ukamfanye kuwa bubu, nenda kwa mtu fulani ukamfanye kuwa kipofu, nenda kwa mtu fulani ukamfanye asiolewe, nenda kwa mtu fulani ukamfanya achukiwe na watu, nenda kwa mtu fulani uwe unachukua fedha yake. Kama tulivyosikia jana, binti mmoja hapa akarudishwa Msukule, akasema nilimuua mtu mmoja anaitwa Peter Shayo, na bahati nzuri mama yake akawa yuko hapa, na tukasema tunafanyia kazi mambo hayo yote. Sisi hatuachi chochote. Tumeitwa kwa ajili ya kazi hii ya kuwarudisha watu. Hatuchaji fedha, hatuchaji hela. Tumeambiwa, tumepewa bure na Mungu, lazima tufanye bure. Kwa hiyo kama una ndugu yako una hakika au una wasiwasi kwamba huyu anaweza kuwa anaishi, jiandae kumpokea, wala usiogope. Sisi tumewarudisha watu zaidi ya 300, 400 ambao leo wanaishi, wana familia zao na wana kazi zao. Kwa hiyo ndiyo maana Luka sura ya 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Hapa tunaonyeshwa kwamba jini anaweza kugeuka akawa nyoka, anaweza kugeuka akawa nge. Kwenye kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 13, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako. Tunaanza kuona kwamba jini au joka au mzimu au malaika wa giza anaweza kuamua simba, kuamua kuwa chui, kuamua kuwa bundi, kuamua kuwa chochote. Mashetani au malaika wa giza wanaweza kuamua kuwa chochote wanachotaka. Ukashangaa. Ndio maana unaweza kumuona mtu anasema hivi, unasikia kuna inzi aliingia puani akanipalia. Inzi huyo yuko kifuani. Ni uongo. Inzi hawezi kukaa kifuani. Ni jini au joka au mzimu au shetani ametumwa, anageuka kuwa inzi afa anaingia ndani ya mtu. Ulisikia jana binti mmoja anasema, nilipewa nguo ya ndani na mama mkwe, nilipoivaa ikazama ndani. Maana yake hiyo haikuwa nguo ya ndani, ilikuwa ni jini limeambiwa uwe nguo ya ndani. Kwa hiyo kuna mtu akitaka kukumaliza au kukuloga, ananuizia jini, liwe heleni, liwe wigi, liwe viatu au liwe zawadi, anakuletea hiyo zawadi. Kwa hiyo unapokuwa unavaa lile jini. Na ndio maana kila jambo unalolipata au baraka unayoipata inabidi umuombe Mungu. Mimi sikufundishi kwamba uogope vitu, hapana. Na kufundisha kwamba lolote utendalo au lolote ufanyalo ufanye kwa utukufu wa Mungu. Kabla hujatumia chochote, kama ni zawadi, kama ni kitambaa, kama ni viatu, kama ni miwani, chochote unachonunuliwa na mtu kiombee kwanza kabla hujakivaa, kwa sababu inaweza kuwa ni jini limeambiwa geuka uwe zawadi. Ndio maana yule binti akasema jana alipewa nguo ya ndani, alafu alipoivaa ikaingia ndani ya mwili, anaisikia inatembea ndani ya mwili kila mahali. Sasa hayo ni mambo muhimu sana kujua kwamba joka, shetani au mzimu au pepo anaweza kugeuka kuwa chochote anachotaka kuwa. Sasa nataka ujue mpaka hapo kwamba inawezekana wewe unaumwa au una matatizo au biashara zimekwama au ndoa imekwama au unachumbiwa halafu unaachwa, unaanza biashara halafu inakwama, lakini wewe hujui chanzo chake ni nini. Inawezekana ni matukio ya kichawi, ni mtu anakuangia bila wewe kujua. Kazi ya shetani na waganga wa kienyeji ni kuonea watu. Hebu sema kuonea watu. Hebu sema kuonea watu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Unaona, Ibilisi anaonea. Ibilisi ndiyo huyo huyo kama unavyoniona mimi hapa hivi. Nakupa mfano leo, nakufundisha zaidi. Unapowaona watumishi wa Mungu, mapadre, unawaona wachungaji, unaona mashehe, unaona wainjilisti, unaona watumishi wa Mungu wale, Wale ni wawakilishi wa Mungu duniani. Mungu anawatumia kusaidia watu. Unapoona pia waganga wa kienyeji, wafuga majini, wachawi, wasoma dua, wasoma kisomo cha kichawi, wote wale ni watumishi wa shetani ambao na wao kazi yao ni kuharibu maisha ya watu. Usije ukadanganywa ukaambiwa mganga wa kienyeji anasaidia. Mganga wa kienyeji ni mchawi yule yule. Mchawi unajua ni kama serikali. Serikali ina wizara mbalimbali. Unakwenda wizara ya kilimo ni serikali hiyo hiyo. Unakwenda wizara ya afya ni serikali hiyo hiyo. Unakwenda wizara ya mambo ya ndani ni serikali hiyo hiyo. Unakwenda wizara ya madini na nishati, serikali hiyo hiyo. Na wachawi wako vile vile. Unakwenda kwa mganga ni mchawi yule yule. Unakwenda kupigiwa ramli ni mchawi yule yule. Unakwenda kwa mwenye mazingaombwe ni mchawi yule yule. Anayesoma kisomo ni mchawi yule yule. Usije ukadanganywa kwamba mganga wa kienyeji ni mtumishi wa Mungu. Nenda kwa watu wa Mungu wakuombee, wakusaidie. Hapo ndipo utapata msaada. Hakuna msaada kwa shetani. Shetani, ukienda kwa mganga wa kienyeji una jini. Anachofanya, anapiga madunguli yake ili aone jini ulionao ni kubwa kiasi gani. Akiona jini lako anakuongezea jini kubwa la kutuliza ile jini lililo ndani. Anakuongezea jini, unaongezewa jini mpaka mwisho. Kwa hiyo mganga wa kienyeji hawezi kusaidia. Lakini watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii, watu wa Mungu, wale wameitwa na Mungu, wanatumiwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na Mungu anawatumia tofauti tofauti. Mungu anamtumia mwingine kwenye eneo hili, mwingine kwenye eneo hili, mwingine kwenye eneo lile, mwingine kwenye eneo lile, lakini wote ni watumishi wa Mungu. Mimi kazi yangu hasa ni hawa waliokufa kwenye mazingira tata, na walemavu, na wenye matatizo, na wasiosikia, na wenye magonjwa ya kichawi, na laana za kichawi, na mizimu ya kichawi, na malaana yoyote yanayosumbua watu. Mimi hiyo ndiyo kazi yangu. Nimeitwa na Bwana kwa ajili ya kazi hiyo, na kwa sababu ya kazi hiyo watu wengi sana hawapendi. Lakini mimi upende usipende haibadilishi. Useme usiseme haibadilishi. Mimi nasonga mbele. Nimetumwa na Yesu, kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, na mateka warudi kwao. Maana watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Yako mashimo, yako mapango, iko miti, iko madaraja, iko nyumba za watu, watu wanakaa, wamewekwa mle kwenye nyumba ya ukiwa, nyumba ya utumwa. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Watu wote Waislamu kwa Wakristo, Baniani kwa Mabudha, Bahai kwa Scientologist, asiye na dini, watu wote ni mali ya Bwana. Hata asiye na dini ni mali ya Bwana. Huwezi kuwaonea kwa sababu hana dini, eti kwa sababu ni Muislamu umweke ndani ya pango. Ndiyo maana jana hapa tukamrudisha kijana anaitwa Hussein, mwingine anaitwa Nusrat. Tunawarudisha. Uwe Muislamu ni mali ya Mungu, uwe Mkristo ni mali ya Mungu, uwe Lutheran ni mali ya Mungu, Katoliki mali ya Mungu, Pentekoste mali ya Mungu, Moravian mali ya Mungu, Muislamu yote ni mali ya Mungu. Na Mungu anawataka watu wake. Mungu amechoka sasa na uchawi na uganga wa kienyeji. Watu wanadanganywa, wanaliwa fedha zao. Hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Watu sasa wafurahi tena, ndoa zifurahi tena, biashara zifurahi tena, maisha yaanze tena, na wachawi wafunge vilago vyao waende zao kwa jina la Yesu. Kama unakubali sema amen. Kwa hiyo yapo magonjwa ya kichawi. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 na mstari wa 20. Kuna watu leo watapona magonjwa ya ajabu. Kuna magonjwa ambayo unafikiri ni ya Mungu. Eti mfuko wa uzazi umelegea. Eti mirija ya uzazi imelegea. Kichwa kinakuuma upande mmoja. Haulali usiku. Eti kizunguzungu. Leo tutaelewa ni kizunguzungu cha kweli au cha kutengeneza. Ni presha ya kweli au ya kutengeneza. Ni kisukari cha kweli au cha kutengeneza. Ni magonjwa ya moyo ya kweli au ya kutengeneza. Kama ni ya kutengeneza, ni shida ya ndoa ya kweli au ya kutengeneza. Inakuwaje wengine wanaolewa, wewe huolewi?
Inakuwaje wengine wanavaa shela, wewe huvai shela? Inakuwaje wengine wanasoma, wewe umeshindwa kusoma? Leo tutajua, na hizo laana zote tutazing'oa kwako, na aliyekupandia tutampandia yeye mwenyewe, tutamrudishia yeye mwenyewe, kwa sababu ameyataka hayo. Kila pando ambalo Baba wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Wamekupandia kansa na presha na magonjwa ya kila aina, leo tutayang'oa. Hebu sema ninang'oa. Hebu sema ninang'oa laana ya kichawi, magonjwa ya kichawi, umaskini wa kichawi. Ninamrudishia aliyeleta na familia yake na watoto yake, ale matunda ya mikono yake, lakini mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwake, na mwaka huu sitakufa kabisa kwa jina la Yesu. Sema maneno hayo kama unapenda, sema amen. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 na mstari wa 20 hadi wa 24. Bwana akasema, ni nani nitakayemtuma? Ni nani? Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki? Ondoka kafanye hivyo. Pepo akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake. Hili ni pepo linasema hivi, mimi ni jini, mimi ni pepo, nitaondoka, nikifika nitageuka, nitakuwa pepo wa uongo. Kumbe majini yanaweza kuondoka, yanatumwa, linapofika linageuka, linakuwa ugonjwa wa moyo. Kumbe mashetani, jini au joka linatumwa, nenda kwake, ukifika kwake unageuka, linakuwa pressure. Ni jini hilo hilo linageuka, linakuwa balaa, linageuka, linakuwa mkosi, linageuka, linakuwa umaskini. Hilo hilo linasema mimi nitakwenda, alafu nitageuka na kuwa pepo wa uongo. Mashaitani wote wanaweza kugeuka. Nisome kidogo tena kitabu cha Kiislamu. Mimi napenda Waislamu. Kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani iwe kwake, ambacho kimeandikwa na Sheikh Falsi, alikuwa kadhi mkuu Zanzibar wakati wa Mwalimu Nyerere. Ni kitabu kizuri sana ambacho ndugu zetu Waislamu wanatumia. Kinasema hivi: majini ni viumbe wepesi wanaokaa angani, hawana viwiliwili, hivyo hawawezi kuonekana kwa macho, lakini wana uwezo wa kugeuza maumbo yao kwa ajili ya kutimiza haja zao. Wanaweza kuvaa ama umbo la kifuu cha nazi, umbo la nyoka, umbo la mbwa, na wao na mashetani wana asili moja. Unaona, hata kitabu cha Kiislamu kinasema majini linaweza kugeuka kuwa chochote. Kwa hiyo jini linaambiwa nenda kwa mtu, ukifika pale geuka uwe pressure, geuka uwe ajali, geuka uwe ajali ya bodaboda, geuka uwe sura mbaya. Unashangaa mtu unawashwa sura tu, hujui kwa nini. Unashangaa mtu tumbo linauma tu, kifua kinauma tu. Unashangaa huna kibali mbele za watu, kila mtu akakiona na kuchukia tu, huelewi kwa nini. Kumbe kuna majini yametumwa yalete magonjwa. Sasa hebu tuanze kuangalia mifano kadha wa kadha kwenye Biblia ya watu waliokuwa wagonjwa kwa sababu wametumiwa majini. Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na mapepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana kabisa, hawezi kujinyosha. Tumeona hapa jambo zito sana. Ilikuwa ni msikitini hapa au ilikuwa ni kanisani hapa? Mwanamke amekwenda, kumbe mwanamke ana kibiongo, amepindana kabisa. Akiwa anatembea watu wanajua ni yule mwanamke wa Mzambarauni mwenye kibiongo, wanajua ni yule mwanamke ambaye mgongo wake umepinda. Sasa bahati nzuri akaenda hekaluni au akaenda msikitini, akakuta siku hiyo Nabii Isa bin Maryam au Yesu Kristo alikuwa ameingia pale. Ndiyo maana wewe ni vizuri umekuja hapa. Umekuja hapa leo Utakutana na Yesu amekuja hapa, mnakutana wote kwa pamoja. Kama biashara imepinda au ndoa imepinda au kazi imepinda au maisha yamepinda, yatanyoshwa leo. Utafurahi tena, utacheka tena, utaruka tena, utaimba tena. Kwa hiyo unaona, kumbe kuna mapepo yamemwingia huyo mama, amepinda mgongo. Mstari wa 12, Yesu alipomwona akamwita, akamwambia, mama, umefunguliwa udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Watu wakaanza kulalamika lalamika pale, ule mstari wa 16, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki? Kumbe shetani anafunga. Hebu sema anafunga. Majini yanafunga, yanaweza kufunga ndoa, yanaweza kufunga mikono ya fedha, yanaweza kufunga mapato, yanaweza kufunga biashara. Na ndio maana watu wanaogopa sana kuongea habari za mashetani, kwa sababu wanaogopa wachawi. Sisi tuna nguvu, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kutudhuru. Kwa hiyo mashetani kumbe yanaweza kuingia ndani ya mtu yakampindisha. Ukaona biashara inapinda, unaanza saluni inapinda, unaanza kazi inapinda, unaolewa ndoa inapinda, unaanza ajira nayo inapinda. Unashangaa, mbona mimi niko hivi? Kumbe kuna mashetani maalum kabisa ambao kazi yao ni kupinda, wanapindisha. Wamemwingia huyo mama akapinda mgongo, lakini akienda hospitali anaambiwa ni ugonjwa wa mifupa, ni ugonjwa wa nevu, ni ugonjwa sijui nini, wanasema arthritis, wanasema magonjwa ya namna mbalimbali, lakini hawamwambii chanzo chake ni nini. Hata wewe umeambiwa magonjwa mengi, lakini hujajua magonjwa mengi ya kutengeneza, wametengeneza. Sasa baada ya muda kidogo nitaongea wachawi wanawezaje kumtengenezea mtu ugonjwa. Nitasoma Marko sura ya kwanza na mstari wa 23. Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani mtakatifu wa Bwana. Yesu akamkemea yule pepo akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa. Hebu sema akamtia kifafa. Yule pepo mchafu akamtia kifafa. Kumbe pepo jini linaweza kukuwekea kifafa. Unaona hapa, pepo mchafu anaweza kumtia kifafa. Kumbe mtu anaweza kuwa huna kifafa, huna ugonjwa wa kuharibu mimba, huna umaskini, huna balaa, huna laana, huna mikosi, lakini unatumiwa jini linakutia kifafa, linakutia kuharibu mimba, linakutia sura mbaya, linakuwekea umaskini, linakuwekea kukataliwa, linakuwekea kuharibu ndoa, linakuwekea. Huyu hakuwa na kifafa. Pepo akamtia kifafa, jini akamtia kifafa, mzimu ukamtia kifafa. Leo watu wote hapa, kama imetokea wewe ni mgonjwa kwa sababu kuna mtu alikutumia mashaitani, anatakiwa ajue neno moja. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hata kama wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, watatoa pepo. Leo niko hapa, kila jini au joka au mzimu au magonjwa ya kichawi au balaa ya kichawi uliowekewa, nitaiambia leo ifunge virago, itoke kwako na familia yako. Utacheka tena, utafurahi tena, utaimba tena, utafanya biashara tena. Na hii inawezekana. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 kuna story nyingine hapo. Marko sura ya 9 mstari wa 17. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Hebu sema ana pepo bubu. Unaona, unatumiwa pepo unakuwa bubu. Alafu mnasema huyu ni bubu, ana pepo bubu, na kila mpaga hapo humbwaga chini. Hebu sema bwaga chini. Yaani mapepo yanamwingia mtu, Anakuwa anabwagwa chini, anaangushwa chini, anakuwa tu amevaa anaanguka ti. Mnashangaa kwa nini? Majini anatuma mtu, na ni rahisi kutuma mtu jini. Unajua watu wanafikiri kumtumia mtu jini ni kazi kubwa. Kwa mganga wa kienyeji ni 2000 tu. 2000 tu au 500. Au kakifaranga kakuu kadogo unapeleka kule, alafu mganga wa kienyeji anakuuliza unatakaje? Sema nataka nimtumie jini asiolewe. Anasema tawile, swadapta. Alafu jini linatumwa, linakuja kuingia ndani yako, unashangaa yani maisha yanabadilika kabisa. Kuna watu hapo ukiwauliza maisha wanayoyaishi ni tofauti na ndoto waliokuwa nayo. Pako unashangaa, jamani, nimekuja kuishia hivi sasa na miaka 25, na miaka 30, na miaka 40, na miaka 50, naelekea kustaafu, sina mbele hata nyuma. Nisikilize, haujachelewa bado. Haujachelewa bado. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili, atakusaidia, atakushika kwa mkono wake wa kuume, na wote waliona hasira juu yako watatahayalika, na wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta waliofanya vita juu yako, hautawaona tena, asema Bwana wa majeshi. Watakimbia, watasagwa sagwa. Kwa hiyo pepo huyo alikuwa bubu na kiziwi. Ule mstari wa 18, na kila ampagapo humbwaga chini. Hebu sema humbwaga chini. Naye hutokwa povu na kusaga meno na kukonda. Hebu sema na kukonda. Kuna mashetani mwingine unatumiwa, unakonda tu. Yaani unakula baga, unakula viazi, unakunywa maji, unapungua tu. Yaani hata mawazo huna, lakini unakuwa mwembamba tu. Unashangaa mtu amenyoka tu kama nguzo ya umeme, yaani mwembamba tu. Lisha unavyoweza kulisha. Mapepo hayo. Yaani afya yake inakuwa tu ya wasiwasi. Au unaona? Sasa Yesu alipoona pepo huyo, mstari wa 25, Yesu akaona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akasema, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru umtoke huyu, wala usimwingie tena. Akamtia kifafa sana. Yule pepo akamwekea kifafa sana, akamtoka, naye akawa kana kwamba amekufa. Hebu sema kana kwamba amekufa. Majini yanaweza kumfanya mtu kana kwamba amekufa. Unaona, kana kwamba, mimi nasoma kwenye neno la Mungu, yale mashetani yakamfanya kana kwamba amekufa, kana kwamba amekufa. Mstari wa 26, hata wengi wakasema amekufa. Ndivyo hivyo mnavyozika watu sasa, anafanywa kana kwamba amekufa. Haya ndiyo mapepo sasa yanayowachukua watu msukule, yanamfanya kana kwamba amekufa. Alafu mnaamini kabisa amekufa na mnamuona kabisa huyu hapa, kumbe kuna jini lingine ambalo linaambiwa, bwana wewe jigeuze uchukue sura yake. Lile jini linageuka, kwa sababu jini anaweza kugeuka kuwa chochote. Linageuka inakuwa sura ya mtu aliyefariki. Yule mtu mwenyewe original anachukuliwa, wanaondoka naye, anaenda kuliwa nyama au anafanyishwa kazi. Ndugu yako yupo, yupo, yupo. Nasema ndugu yako yupo, nasema yupo. Hizi ni siku za mwisho. Siku za mwisho Mungu atatenda maajabu katika dunia. Anataka kuiamsha dunia, kuiamsha Tanzania, kuiamsha Ukonga, kuiamsha Gongo la Mboto, na kuambia ndugu yako yupo na atapatikana. Biblia inasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, lakini yeye amwaminie amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. Ninakuagiza leo upite kutoka mauti ya kichawi na waganga wa kichawi na balaa za kichawi, uingie katika uzima. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ya 9 na mstari wa 32. Hiki ni kisa kingine. Hata hapo alipokuwa akitoka, tazama, wakamletea mtu bubu mwenye pepo. Na pepo alipotolewa, yule bubu akanena.
Mkutano wakastaajabu, wakasema haijawahi kutokea hivi katika Israeli wakati wowote. Hebu waza, ameletwa mtu bubu na ana mapepo. Yesu akajua ububu wake huyu sio wa kuzaliwa, ni mapepo. Alipoyatoa mapepo akaanza kuzungumza. Kwa kuna watu wengi hapa kabisa, you have a